Umsikilize Ruto kwa makini sana. Atazungumzia yote tunayohitaji katika taifa letu, na hapo utapima ni huyu au ni wale wa kuzimia wanalala. Akilala kwenye mkutano hapa, akiamka anasema kumepambauka na ni saa 10. Anafikiri watu walikuwa wamelala. Na niwaambie hao watu wanapingana na Ruto, wengine wao tulikuwa na wao, na nilikuwa hapa tukawaambia hayo maneno. Hawana sera hata moja. Ruto amechangia siasa ya Kenya mpaka wamechanganyikiwa. Amenyanyua mbio wakiwa nyuma yake, wanafuata yale anasema. Akisema bottom up, wanasema tutainua uchumi. Akisema nyinyi mtapata kadi za hospitali za NHIF, wanasema tutawapatia kadi za NHIF. Hawana sera, yao imekwisha na kazi yao imebaki kujibatisa. Huyu kitendawili tunamjua kwa kazi yake. Alijaribu kupindua serikali ya Moi mwaka 1982, akawekwa ndani na Moi. Alipotoka mwaka 2007 akakataa uchaguzi wa Kibaki. Kweli si kweli? Akang'oa reli. Kweli si kweli? 2013 akakataa matokeo ya Uhuru na Ruto. 2017 akafanya hivyo hivyo, na tena akasidi akajiapisha kiapo ambayo ni ya ujinai na hakustahili kufanya namna hiyo. Niwaulize, huyo ni mtu wa kuaminiwa na mamlaka ya nchi?